Taarifa za kujiuzulu Mayanja zilianza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii na baadaye kuthibitishwa na afisa habari wa klabu hiyo Haji Manara. Kupitia kipande cha video, kocha Mayanja amesema ameamua kujiuzulu kwa sababu za kifamilia na anakwenda kwao Uganda kutatua matatizo yake.
Shukuru uongozi wa Simba na mashabiki wote wa Simba, wachezaji wote ambao tunafanya nao kazi, baada ya kufikia makubaliano, baada ya kuelezea matatizo yangu ya kifamilia na wakiniruhusu kuenda nimalize matatizo zangu za kifamilia. Na nashukuru uongozi ambao unaongozwa na Mr. Salim ambao walikuwa gentleman. Takia kila laheri kwa muda huu na takia laheri wachezaji wote kwa game ambao inaijao na ile kubwa ambao kama siwezi kukuwepo.
Kwa upande wao Simba wanasema kuondoka kwa Mayanja ni pigo, lakini siku chache zijazo watamtangaza mrithi wake.
Na mimi kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Simba, kwanza tumshukuru sana Mwalimu Mayanja ambaye kwa kweli tumefanya naye kazi nzuri. Nakumbuka aliingia hapa Januari mwaka 2016 tukiwa kule Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup. Tumekaa kwa muda wote huu sasa karibu miaka miwili na karibia. Amefanya kazi kubwa akiwa kwanza kama head coach na baadaye kwa assistant wa Mwalimu Mo. Sisi klabu ya Simba tunamshukuru sana, alikuwa muungwana sana kwetu, amefanya kazi very professional. Baada ya kutueleza matatizo yake ya kifamilia kama club tukawa hatuna namna ya kufanya, ni matatizo ambayo kama mnavyojua wiki iliyokwisha pia alimfanya arudi Kampala. Kwa hiyo hatukuwa na namna nyingine ya kufanya ila kumruhusu kwa uungwana kabisa, kumruhusu Mwalimu Mayanja akamalize matatizo yake, lakini ametuahidi siku atakayoamua kurudi kufanya kazi nchini Tanzania kwamba kipaumbele chake ni klabu ya Simba.
Kocha Jackson Mayanja alijiunga na Simba misimu miwili iliyopita akitokea Coastal Union ya Tanga. Mayanja anatajwa kuwa kocha mwenye misimamo thabiti na misimamo yake hiyo ilimpelekea kutofautiana na baadhi ya wachezaji akiwemo Hassan Ishaka, Abdi Banda na Hamis Kiza Diego. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.